Diamond Platnumz amezua gumzo sana katika mitandao. Hii ni baada ya kuweza kutoa ushauri ambao watu wengi wameutafsiri tofauti na kuonekana kwamba ni kama dongo fulani hivi alikuwa akipiga baadhi ya watu wake wa karibu, na baadhi ya watu moja kwa moja wamelipeleka kwa Director Kenny. Tunafahamu Kenny na Diamond Platnumz siku hizi ukaribu wao umepungua, na hata kufanya kazi kwa Director Kenny pamoja na Diamond Platnumz tunaona kama hakuna kazi. Video ambazo amekuwa akitoa Diamond Platnumz zimeonekana zinashutiwa sana na Hanscana na si Director Kenny. Ndio maana moja kwa moja watu wakasema lile dongo linaenda kwa Director Kenny. Diamond Platnumz kupitia Insta story yake aliandika kwamba focus on your work because the result will always be positive, but if you focus on the relationship, the result will always be negative and disappointment. Take it from Lion, kwamba chukua hii kutoka kwa Simba. Kwa tafsiri nyepesi alikuwa akimaanisha kwamba wekeza akili, nguvu zako kwenye kazi, kwa sababu matokeo ya kazi yatakuwa ni matokeo chanya, yanaweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini ukiwekeza kwenye mahusiano, matokeo yake yatakuwa ni negative, hayatakuwa matokeo chanya, yatakuwa ni matokeo hasi, na mwisho wa siku kudisappoint ni kama vile yani yatakugeuka kile ambacho ulikitarajia hutokipata katika mahusiano. Akasema chukua hii kutoka kwa Simba. Kwenye kazi, kama unafanya kazi kwa bidii siku zote utaona matunda, lakini kwenye mahusiano unaweza ukawa na someone akaonyesha anakupenda, aka act like he love you or she love you, but kumbe ni muongo. Mwisho wa siku unakuja kujua ukweli, huyu mtu alikuwa hanipendi. Umeshawekeza muda wako, akili yako kwenye mapenzi, kumbe ulikuwa unapoteza muda. Lakini kama ukiwekeza kwenye kazi, lazima utapata matokeo chanya. Watu wakasema Simba ameamkaje leo? Kwa sababu ni ushauri fulani ambao ni mzuri sana, na ukifikiria hata yeye kuna muda alikuwa akiwekeza sana kwenye mapenzi, tulikuwa tunaona muziki akitoa nyimbo watu wanaona za kawaida, lakini akiwekeza sana kwenye kazi ndo mambo kama nitaanzaje, tua kama tua zinafanyika kule nchini Marekani kama zote, inasemekana anajaza ukumbi kuliko wasanii wengine wa Bongo ambao wameenda kufanya show huko. Kwa watu wakasema kwamba kumbe kuwekeza kwenye kazi kuna umuhimu mkubwa. Why amehusishwa Director Kenny? Tunafahamu kwamba Director Kenny na Diamond Platnumz ukaribu wao kwa sasa umepungua. Tunamuona Kenny anajihusisha na kazi zingine, lakini hatumuoni kwamba amedirect zile kazi za Diamond Platnumz ambazo zimetoka hivi karibuni. Kwa lile jambo watu wanatafsiri kwamba atakuwa alikuwa anamwambia Kenny kwa sababu Kenny alikaa busy na yule mwanamke wake anaitwa Favorite Maira, na mwisho wa siku ikaonekana kama kuna utofauti kati yake na Diamond Platnumz, na hatimaye Diamond Platnumz akaamua kuhamia kwa Hanscana. Lakini pia inasemekana kuna story kwamba ana utofauti na mahusiano yake, sijui yule mwanamke wake kuna nini na nini kimetokea, na Diamond Platnumz pia amehusishwa. Kwa hiyo kuna mengi sana ambayo yanaendelea. Mmoja kati ya mdaku mkubwa wa Instagram Bwana Kwisa ambaye anatumia @Kamanda Mzee Mkavu, yeye kuna jambo kama alitutease na amesema ipo siku atalitoa. Anasema kwamba da na vijembe ndio hivyo vimeanza, sema sasa da ni vile tu mimi na Director Kenny tunaheshimiana sana. Sema maji yakizidi unga mwenzangu nitasema jambo lenyewe ni heavyweight sana. ICU itanimalizia undugu na watu jamani. Akaa ameandika vile. Alichokiandika Kwisa Kamanda Mzee Mkavu anasema hatimaye na vijembe vimeanza. It means kwamba kuna jambo nyuma ya pazia ambalo hatulijui na kina Kwisa wanalijua, na unajua Kwisa na Juma Lokole wana ukaribu. Aidha Juma anafahamu kinachoendelea kati ya Kenny na Diamond Platnumz, za swali labda akamdokezea kidogo Kwisa Mzee Mkavu, kwa anasema Kwisa ni vile tu anaheshimiana na Director Ken, but kama wangekuwa hawaheshimiani angetumwagia ubuyu, lakini anasema jambo ni zito, ipo siku litamzidia na atalitoa. Waswahili wanasema jambo kama lipo litaonekana tu, ni swala la muda, litajulikana. Tuendelee kunywa mtori, nyama tutazikuta chini na jambo litajulikana tu. Dongo la Diamond Platnumz limeonekana watu wanalipeleka kwa Director Kenny. Wengine wanasema Rayvanny alifocus sana kwenye mapenzi na Paula, hapa katikati kama amepoa fulani hivi. Sasa haijajulikana ni dongo ambalo alikuwa analipeleka kwa nani, lakini alichokiandika Simba yeye ametoa kama ushauri, si tu kwa watu wake wa karibu, hata mimi na wewe tunaweza tukachukua ushauri, tukafocus kwenye kazi, not Focus kwenye mapenzi kwa sababu always mapenzi yanatudisappoint sana sana sana, sikwambie mtu. It's serious I say, yani ukiwekeza akili huko mwisho wa siku labda kama tu Mwenyezi Mungu alimshusha kwa ajili yako, lakini hawa hawa wa dunia hii I say wanaumiza vichwa sana. So take it from Simba bwana, amesema hivyo. Kwa hiyo nadhani utakuwa umechukua, itakusaidia kwa ajili ya kuitumia huko baadaye katika mishe zako. So drop comment yako katika hili ambalo Diamond Platnumz ameliandika. Maoni yako yako vipi? Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema. Bye bye.